Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, tafadhali ni kuombe usubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na kikosi cha Young Africans ambao kwa sasa ndio wakilishi wa nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa, ambapo kwa sasa klabu ya Young Africans wamefuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika kwa mara ya kwanza tokea timu hiyo ya Young Africans kuanzishwa. Na tayari imeshafahamika klabu ya Young Africans ni nani watakwenda kucheza naye katika hatua ya semifinal ya michuano ya CAF Confederation Cup, ambapo wanakwenda kucheza na Football Club ya Malmo FC kutokea pale nchini Sweden. Klabu ya Young Africans katika hatua ya robo finali walikuwa wakiumana dhidi ya timu ya Rivers United, na klabu ya Young Africans kwa jumla ama aggregate akawa amepata ushindi wa magoli mawili, ambapo goli hizo mbili zilifungwa na Fiston Mayele katika mchezo wa kwanza kabisa ambao ulipigwa kule nchini Nigeria, lakini katika mchezo wa marudiano ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa tukashuhudia mambo yakiwa ni magumu kwa pande zote mbili, nikimaanisha wakitoka kwa suluhu ya bila kufungana. Na kwa upande wa Malmo FC tushuhudia wao wakiwatoa Pyramids kwa jumla ya magoli 2-1, aggregate inasoma namna hiyo, ambapo katika mchezo wa awali ambao timu ya Malmo Giants waliupiga katika dimba la Pyramid pale nchini Misri, tulishuhudia mchezo ule ukimalizika kwa suluhu ya goli 1-1, na katika uwanja wa nyumbani wa timu ya Malmo tukashuhudia Pyramid akipotea kwa kufungwa bao 1-0. Hivyo basi kama ndio awali ilivyochezeshwa, nani kwenda kucheza nani hatua ya robo finali, nani na nani kwenda kucheza hatua ya nusu finali, tayari imeshaeleweka. Young Africans wanakwenda kumana dhidi ya timu ya Malmo Giants. Kwa takwimu zinavyoonyesha kwa sasa timu hizi zote mbili zipo katika mwendelezo mzuri sana katika michuano hii ya kimataifa, haswa katika michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Takwimu zinasema ya kwamba Malmo Giants kule nchini kwao, wao ndio vinara katika ligi yao kwa mujibu wa takwimu ambazo nimezipitia. Umeona? So klabu ya Young Africans kwa sasa yeye katika ligi kuu ya NBC Premier League, na yeye pia anaongoza kwa msimamo wa alama 63. So unaona jinsi gani timu hizi mbili zinavyoshabihiana uwezo wao. So tutegemee nusu finali nzuri kutokea kwa Malmo Giants pamoja na klabu ya Young Africans. Wewe kama mfuatiliaji wa Ima Sport HD unaweza kutokea maoni yako yoyote kuhusiana na nusu finali hii ambayo inakwenda kupigwa kati ya Young Africans dhidi ya Malmo Giants. Timu zote hizi mbili, moja kutokea Tanzania, nyingine kutokea pale nchini Sweden, ambapo Young Africans ndiye mwakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kimataifa, haswa katika michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, mara baada ya watani wao wa jadi Simba Sport Club kutolewa katika michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambayo hayo ndio mashindano namba moja kwa kubwa hapa barani Afrika. So tutegemee nusu fainali nzuri na tuiombee klabu ya Wananchi waweze kufuzu kwenda katika hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Na ikumbukwe malengo makuu ya klabu hii ya Young Africans katika michuano hii ya kombe la shirikisho ilikuwa ni kufuzu mpaka hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Inamaanisha kwamba huko nusu fainali kote hiyo ni ziada tu, ila malengo ya Yanga yalivyokuwa ni kuishia katika hatua ya robo fainali, ila wamefanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, huku watani wao wa jadi walikuwa ni malengo yao ni kufuzu mpaka hatua ya nusu fainali katika michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, lakini lengo limeshindwa kutimia. Yani lile lengo kuu ambalo wekundu wa Msimbazi Simba walijiwekea ni kufuzu mpaka hatua ya nusu fainali ya michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, lakini imeshindikana. Ila kwa upande wa klabu ya Wananchi, ile target yao ya kufuzu hatua ya robo fainali imefanikiwa na tayari wameshafuzu katika hatua ya nusu fainali tena ya michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Tafadhali kuombe usubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Tafadhali ni kuombe usubscribe YouTube channel hii. Thank you and bye bye.